Slogan yetu ni kwamba sisi tunaamini nguvu ya umma. Nataka kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba chama hiki sio cha Freeman Mbowe, na ndio maana nafasi nyingine wamegombea watu ambao sio wakina Mbowe. Lakini hata waliogombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa hakuna aliyezuiliwa kuchukua fomu. Na hili jambo liondolewe hofu kwa Watanzania kwamba chama hiki kinaruhusu kwa mtu yoyote ambaye ana sifa ya kuwa mwanachama wa Chadema lakini amekizi vigezo, kwa sababu huwezi kumwambia mzee agombee baraza la vijana. Kwa hiyo chama kimeweka utaratibu, chama kimeweka mwongozo kwa mtu yoyote ambaye ana sifa ya kuwa mwanachama, ana sifa ya kuingia na kuchukua haki zake zote ambazo anafikiri anastahili kwa mujibu wa mwongozo na mujibu wa katiba, kwa sababu katiba ndio inayotuongoza kwenye chama kama chama ambacho ni taasisi imara yenye utaratibu wake. Na ndio maana nafasi ya mwenyekiti taifa amegombea kakaangu Cecily Mwambe, mbunge mwenzangu. Hakuna mtu aliyemzuia kwamba asichukue fomu, kwa sababu chama chetu kinaruhusu. Na watu wengine wote akiwepo baba yangu Fredrick Sumaye alichukua fomu lakini hakurudisha, na huwezi kumhoji kwa sababu ni haki yake, anaweza akachukua na asirudishe. Kwa hiyo ieleweke sawa sawa, hakuna mtu aliyezuiliwa kuchukua fomu, na watu waache slogan yetu kwa maana ya nguvu ya umma iamue. Tunaamini katika nguvu ya umma, chama chetu kinaendelea kutimiza wajibu wake, lakini bado tunaheshimu demokrasia kama ilivyo jina la chama chetu. Mimi kama mwanachama ambaye nimeanzia ngazi ya chini kabisa nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikiwa na umri mdogo kabisa miaka 24, lakini nimekuwa mwenyekiti wa vijana mkoa, nimekuwa mwenyekiti baraza la wanawake, lakini leo ni mtunza hazina wa kanda kwa maana ya mjumbe wa sekretarieti kanda ya Nyasa. Kwa nafasi yangu mimi na zote nilizopitia huko nyuma, kama kweli haya mambo yangekuwa, basi chama kisingefika hapo. Kwa sababu ukiangalia mimi natokea mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi. Mimi kilichonifanya nifike hapa ni kwa sababu tumeheshimu katiba kama chama, akiwepo Freeman mwenyewe kama mwanachama. Kwa hiyo madai ya kwamba ukigusa nafasi ya Mbowe utafanyiwa figisu ni madai ambayo hayana maana yoyote, na ndio maana hajaeleza wazi kwamba ni figisu gani alifanyiwa alipokuwa anachukua fomu. Ameeleza wazi kwamba fomu alichukua na kaona baadaye asirudishe, na ni haki yake kidemokrasia. Kwa hiyo vijana wenzangu na Watanzania waepuke propaganda ambazo wanafikiri inaweza wakaibomoa Chadema. Chadema ni chama, Chadema ni taasisi ambayo imekamilika, inafuata taratibu, inaheshimu katiba ambayo ndio mwongozo wetu au dira ya chama. Tunaheshimu kwamba katiba yetu inatuelekeza baada ya miaka 5 kuna uchaguzi. Freeman Mbowe hajawahi kuwa mwenyekiti wa milele, lakini kila inapofikia miaka 5 kama ilivyo katiba yetu, tunakuja kwenye uchaguzi na nguvu ya umma ndio inayofanya maamuzi. Na kama ni chama cha demokrasia lazima tuheshimu maamuzi ya wanachama kwa kuwa ndio wenye chama. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri tunapingana, hatuwezi kuwa na time limit, ina maana tayari unaenda kuvunja demokrasia kama tunavyosema. Demokrasia ndio tunaiacha itawale. Kwa hiyo Freeman Mbowe yuko hapa mpaka leo, si kwa sababu eti amekaa miaka mingi, ni kwa sababu kila inapofika muda wa uchaguzi nguvu ya umma inaamua, inamuona na stahili. Na mpaka sasa sisi tunaangalia hali ya kisiasa, tunaangalia hali ya nchi yetu, hakuna mbadala. Sisi vijana tumeamua, na ndio maana sisi tulimchukulia fomu. Mimi nilikuwa miongoni mwa vijana ambao walikwenda kumchukulia fomu, kwa sababu hivyo vitengo vyote nilivyovipitia kuanzia chini, kwa maana ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa mpaka leo kwenye ngazi ya kanda, wale walioniamini wanajua, na kama wameniamini nimejua mahitaji yao ni nini, na mahitaji yao ndio huyo. Kwa hiyo siwezi kwenda kinyume na wale watu walioniamini. Na Freeman Mbowe hajiweki mwenyewe, hateuliwi, anachaguliwa na wanachama waliokizi au kuwa na sifa za kumpigia kura.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndio kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka 3 ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka 3 ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019 ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV.
Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.